Kuja. Aha. Songa hapa. Aha.
Okay, President of Kenya and the Commander-in-Chief of all armed forces, Dr. William Samoei Ruto, to the Prime Cabinet, Mr. Musalia Mudavadi, to the Ambassador of Kenya, we welcome you to this foreign land where we had promised to work diligently with a lot of professionalism. And we are congratulated for working here with these conditions. I want to comment on a few issues that will make us go forward. Mr. President, first of all, thank you so much for being a true father and a true friend. Your prayers and your words in Swahili language, we say, Musiniangushe. We are still moving forward with those words, and it keeps us going whenever we meet challenges. All in all, we can't say there are no challenges. There are a lot of challenges in this mission, and I want to address the challenges of equipment. So when we go out, we are able to determine the strength of the gangs and where we need to improve. But it takes a lot of time for those to be addressed. So we kindly urge the government and those who are responsible, please, whenever we give an issue, kindly address them on time so that we can make this Haitian people, the humanitarian of a person is learned from you. Whatever you do, you do it with passion, and I don't take it for granted. You mean what you do. Sir, there's one concern about the compensation, which we have never known. In case of anything, what is going to happen? Until now, that has never been tested, and we are not aware. Personally, I'm not aware, and I believe others are also not aware. Thank you so much. We welcome you to this land.
Thank you.
May God bless you. God bless Kenya.
Thank you, my friend. Thank you very much. Bwana Wahonya.
Yes, Mr. Otieno by then.
Okay, Mr. Otieno. Thank you very much, Mr. Otieno. On matters of compensation, we will communicate to you through the channels that you know. You already have a cover in Kenya. You will be informed of any additional covers that may be necessary. Sawa sawa. Thank you. And thank you very much. I am very proud of you that whenever you find the strength of the opponents on the other side, you have always maintained your ground, and I'm very happy what you're doing. Do we have another somebody with a feedback from somewhere? Na mtu wako na maswali kidogo? Ehe, boss. Hapo sema jina. Ndio hiyo mic. Iko hapo. Good evening, my friend.
Good evening, good evening, sir.
Good evening.
My name is APC Daniel Nashera Jomo.
Yes.
Nimeshukuru sana vile vile umekuja kutembelea hapa Haiti.
Ndio.
Since we land here na kupitia kwa mitandao ya kijamii ile ninapitia pitia, other countries back then walikuwaga kwa mission, lakini kuna mahali hapo inaitwa Delmas na kuna Solai. Kwa history Kenya, hata ukiuliza the Jamaicans here, kuanzia vita itokee, hamna siku wameshaijaribu kufika ngome ya Delmas na Solai, but Kenya afande, tumevunja hiyo.
Yes.
Sawa, tumevunja hiyo record. Kitu ya pili, mimi am an operator.
Yes.
Operator nimefanya advanced tactical rural and urban operation na ATA ya US, niko na highly trained.
Yes. Yes.
Saa naona wenzetu wa REC walifanikiwa, vitu zao zilikuja. So mi nilikuwa naomba wewe kupitia ofisi yako to the DIG, watu wa Atua team from APS, vitu zetu hazikuja because currently sahii tunavyo clear the Delmas na hizo routes, sababu kama jana tuliamka, jana I was kwa kazi, tuliamka saa 9 usiku tukarudi hapa saa 1, tulifungua njia ambayo Kufungua, Mr.
Yeah.
President, si rahisi. Ile taarabu inachezwa pale si rahisi. Ndio nakwambia hivyo sababu magari ndio hizi.
Yes.
Utaona tu.
Yes.
Sasa ndio mimi nilikuwa naomba sisi kama tour team, mkubwa wetu Sao Tunge, tulikuwa tunaomba vitu zetu zile ziko Kenya tuletewe. Kenya we have resources. Sisi si nchi poor. Equip wa watu. Afande, tunaanguka nayo hapa. Thank you, sir.
Asante sana, my friend. Tutapanga hiyo maneno. Nishaongea na Otunge, amenibrief kwamba kuna gaps kidogo hapa na pale ambaye tulikuwa tunafikiri mtapata hizo equipment hapa, lakini kwa sababu haijapatikana tumekubaliana vile tutairekebisha ndio tuweze kusonga mbele. Sawa sawa. Wacha nichukue mmoja wa mwisho. Kuna jamaa mmoja hapo tena. Na pongezi, nimeshaambiwa na Otunge ya kwamba pale Delmas ndio ngome ya ule bwana anaitwa Barbecue. Na nasikia mumeivamia mpaka huyo jamaa amesema sasa anataka kuwa mhubiri. Eh? Karibu ana give up. Pongezi sana, you have done a wonderful job. Ati tuko sawa eh? Bas, wacha mimi niwashukuru sana. Mumefanya kazi ya maajabu. Watu wa nchi hii, viongozi wa nchi hii, wale nimezungumza na wao, wanawatambua kwa ujasiri wenu, utendakazi wenu, professionalism na courage ile mko nayo. Vile niliwaeleza siku ile msiniangushe, mimi nafurahi hamjaniangusha. Guys are the best. Mumekaa rada, mumekaa chonjo, mumefanya kazi ya maana sana, na mumepeperusha bendera ya Kenya mahali ambapo wengi walikuwa na tashwishi. Mnajua hii mission yenu kule nyumbani watu walikuwa na tashwishi sana, walikuwa na wasiwasi sana, lakini nyinyi mkasema sisi tuko na training, sisi ni askari tumefundishwa, na kama kuna uhalifu mahali popote sisi tutapambana nao. Gentlemen, I'm really proud of you. Mumeweka heshima ya askari wa Kenya. Hapa wengi waliniambia ya kwamba kuna vikundi nyingi wamejaribu kushughulika na hii kazi ya Haiti, lakini imekuwa ngumu. Lakini leo kuna watu wengi wanasema sasa tuko tayari kwenda Haiti. Tumeona kweli kumbe ile inawezekana. Yes, there are many people who thought this Haiti was mission impossible. But today they have changed their mind because of the progress you have made in collaboration with Haitian National Police. Today there is a lot more confidence that the job of stabilizing Haiti, of dealing with gangs in Haiti and violence, and making sure that we free the people of Haiti from this yoke of underdevelopment occasioned by violence is possible. And now the world is much more ready to come forward and work with you. So you have my best wishes, you have my goodwill, you have my support, and you have my prayers. Sawa sawa. So because we have to go, again, as I stand here in this soil in Haiti, I know that this job you are going to overcome. I know you are going to succeed. This is an assignment that we are undertaking as a country because we are a responsible member of the international community. And it is because we believe in God. Si ndio?